Lakini ushamueleza kila kitu.
Kila kitu bro kiko sawa.
Nichukue.
Hapana, sisi tunahitaji nyumba hii kuipangisha yote.
Bese badijwe sasa. Huyu katembeza kwenye jua, jua kali sana.
Tulikuwa tunahitaji mpangaji atakayeweza kupanga nyumba nzima, kwa sababu hii nyumba sisi tunahama. Kwa hiyo tunahitaji mpangaji ambaye atakuwa yuko kwanza ni msafi. Looking appearance.
Anamaanisha kwamba sisi tumekuleta hapa utupangishie hii nyumba. Na hata hivyo sisi tumeshapata nyumba nyingine Mbezi. Kwa hiyo sisi tunataka utusaidie utafutie mtu atakayepanga kwenye hii nyumba yetu.
Nilikuwa sijakuelewa ila nimeshakusikia tayari. Kwani umesemaje?
Kaka, hizi peji kweli zinatimia huko?
Nisingetimia nisingezileta. Ana sifa zote Kariakoo.
Sisi tunamhitaji dalali ambaye ataweza kudalalia hii nyumba hii tupate wapangaji ambaye atakuwa mstaarabu. Kwa hiyo tukawa tumekupa kipaumbele wewe mwanamke ili uweze kudalalia hii nyumba.
Kwa hiyo mnataka vyumba vya 30,000 Uswahilini. Mnataka vyumba vingapi sasa?
Astaghfirullah. Hapa Tanzania madalali wa kike wapo wengi, ila sisi tumeona kwamba tukupe fursa we mwanamke ili uweze kudalalia hii nyumba.
Mwenye nyumba awe mkorofi. Sharti lingine.
Sisi hatuna maana tutafutie nyumba. Nyumba tunayo.
Nyumba iwe na choo kibovu. Nyingine.
Sisi tunachokihitaji kwamba utuletee mtu ambaye atakuwa smart, atakayeweza kuchukua nyumba yote nzima.
Hayo yote ya nini? Sisi tunataka mtu, mlete mtu hapa apange kwenye nyumba yetu, na sio wewe unaotuambia dada.
Mvua ikinyesha mafuriko mpaka ndani. Hilo limepita. Sharti lingine la msingi. Hadi hapa nataka sharti la msingi ambalo lisikose. Ehe.
Tafuta dalali mwingine, niletee dalali mwingine.
Utakosa kibarua hivi hivi.
Mwenye nyumba awe mchawi. Mbona yote masharti ya nyumba yangu nyumba mmepata. Kigagu la bibi wa baada.